Bana, asante kwa kuwa unazidi kutuwatch kwenye Mbavu TV. Behind the camera yupo JM, hapa ni JR Brain, na kama unavyoona kwenye engo hii hapa site tumeenda kwa uchoraji na kuna jamaa fulani ambaye anachora unyama sana, na tayari labda caption zake umekwisha kuziona labda pale FB kutokana na mambo mengi ambayo ameweza kuyafanya. Kuna picha ambayo ameweza kumchora Nyagoman, pia kuna picha ambayo ipo inside anachora, ipo kwenye project ni ya Kizo Boy, na pia kuna photos nyingine ambayo nimeweza kuiona akiwa amechora watu wengine baina tofauti tofauti. Na hapa nilipofika ofisini kwake nimeweza kuona captions zingine ambazo zinampatia umaarufu hali ya juu ambazo amepewa kwa niaba ya kuweza kufanya kazi kama hizo, au sio? Na leo nakuleta kama JR Brain ili uweze kujua kile ambacho anachojivunia, labda kipaji chake kilianzaje, kitu kama hicho, ili uweze kujua kwamba tunafanyaje vitu kama hivi Mbavu TV, au sio? Inakuwaje?
Safi kwema?
Usalama upo?
Ndiyo upo.
Mambo yanaenda, kazi inaenda kabisa.
Yanaenda mdogo mdogo. Inaenda mdogo mdogo.
Oya, hii ofisi yako ilianzaje kwanza?
Naam. Ofisi ilianza nilipoanza kuchora. Nilianza kujifunza kuchora mwaka 2022. Nilipoanza kujifunza kuchora nikaanza kufocus mdogo mdogo. Mdogo mdogo nikaanza kuchora hivi kama kina Nyagoman hadi nikaanza kupata hela mdogo mdogo hadi nikajenga ofisi.
Kwa hiyo labda tuseme kwamba haujachukua muda mrefu kujifunza kuchora mpaka uwe artist mkubwa kuchora vitu kama hivi, haujachukua labda safari ndefu kuweza kujifunza, labda inatokana na nini?
Jambo ambalo nilifanya ni kufocus, maana kitu ukikipenda lazima utajua. Niliponunua simu kubwa nilianza kufocus sana na mambo ya kuchora hadi nikafikia hapa nilipo.
Okay. Na tumaini familia yako labda inajivunia kitu gani kwako baada ya kujua kwamba una kipaji kama hichi?
Familia inajivunia mambo mengi, kwa mfano kama mambo ya uchoraji hapa haipelekwi sehemu nyingine, ni mimi tu hapa nafanya kazi.
Okay.
Maana si kila kitu ambacho nanunuliwa kutoka kwa wazazi.
Labda kutokana na ofisi yako ilivyoanza, ugumu ulikuwa ni wapi?
Ugumu ulikuwepo sana tu, maana kipindi nilianza kujenga ofisi ulifika time nikakosa hela ya bati. Nilinunua kwanza bati mbili ili kusinyeshewi, nikaweka hapa na hapa, hapa katikati kukabaki wazi. Nikazidi kupambana, ikafika stage nikakata tamaa kama ofisi haiwezi kuendelea hivi, lakini Mungu akasaidia nikaweza kuweka hizo bati mbili na dirisha na mlango.
Okay. Mauzo yako ya kuchora picha za watu, maana umaarufu mwingi umekwenda kwenye kuchora picha za watu, labda hiyo idea ilikujaje mpaka uone kwamba nianze kuchora picha za watu, labda nitapata soko kupitia hii hapa, labda kitu gani?
Kuna jamaa fulani aliweza kunipatia hiyo idea ambapo naagiziaga vifaa ili niweze kuandikisha jina kama akina Miss Dido. Miss Dido kwa kempo hapa alivuma sana. Akaniambia hiyo niwe nachora wale watu maarufu ambao wapo maeneo yetu kama akina Nyagomani hivyo, akina Dikrili, Gatuso, ili niweze kuandikisha jina.
Okay. Ukaona hiyo idea imeenda vizuri na ukafanya hiyo kazi.
Imeenda vizuri. Mimi kupima kwa Nyagomani ikatoka poa. Ni kupima tena kwa nani, kwa Gatuso, hivyo hivyo ikatoka vizuri.
Okay. Labda kutokana na hiyo idea ya kuchora picha za watu na baada ya kuenea kwa soko nzima, labda kitu gani ambacho ulijiongeza labda kusema kwamba naweza nikafanya kingine kikaenda, labda idea yako ilikupeleka mpaka kufanya kitu gani?
Idea yangu ilianza kunipeleka kuchora picha kalikali, labda picha za maji, hata pia picha za rangi nikaanza kugusa mdogo mdogo.
Yes, kutokana na hizo picha ambazo ulizichora kupitia mastaa wa hapa kamili Nyarugusu, labda ulizichora kupitia labda walikupatia official sijui labda hela au ulichora kwanza ili mambo yaende, au baada ya kuchora kumpatia kile kitu labda alikutonya kidogo ama akaona moja mbili tatu na support kidogo ama vipi?
Niliweza kuchora tu kwanza, sikuwa najali kuhusiana na kipato, labda eti watanipa hela. Nilikuwa nachora, lakini kwa wale wa mioyo mizuri waliweza kunigeia hata kitu kidogo.
Na mpaka sasa soko lako limekuwa kubwa, labda kutokana na hizo picha umeanza bure, lakini sasa hivi najua ni hela.
Sasa hivi ni hela.
Sasa hivi ni hela. Labda picha moja inachukua shilingi ngapi, picha ya kuchora kama unavyochora?
Ndio. Kwa picha ninazochora kama ya size hii hapa, ukihitaji na frame kama ile pale Pale ni 25,000.
Toka hapo, toka hapo, tokeni hapo. Tokeni. Wewe usikii wewe. Toka hapo, takata vyote kwenye mtaji. Unasema picha kama hii inachukua shilingi ngapi?
Inachukua 25,000.
25,000.
Ndiyo.
Labda umeshafanya picha ngapi?
Picha zipo nyingi, siwezi nikahesabu, picha zipo nyingi sana tu.
Okay. Labda kwa siku unachora picha ngapi kwa siku?
Kwa siku unaweza nikachora, ikiwa nipo faster sana, naweza nikachora size kama hii hapa moja tu. Ili
Size kama hii hapa unaweza ukachora picha moja. Size kama hii hapa anachora picha moja kwa siku. Okay? Ya, labda ikiwa ni size ndogo zinakuwa ni nyingi zaidi.
Zinaweza kuwa ni nyingi, lakini labda isiwe ni picha ngumu sana, naweza nikachora hata tatu kwa siku. Lakini ikiwa ni ngumu kidogo naweza nikachora moja ili niweze kupata idea zingine za kuweka labda chunusi, mambo kama hii.
Okay. Labda kuna kuja ugumu kidogo kwa watu ambao labda hawajui kuchora. Eh?
Ndiyo.
Wanapoona kwamba unachora mtu alafu uhalisia wake unakuwa ni ule ule. Kitu gani ambacho kipo kwenye siri ya kuchora kwanza, ili mtu kwamba nakuletea picha huyo hapa ni mimi, alafu anatakiwa nichore, alafu natoka ni mimi yule yule. Siri ya kuchora ni kitu gani?
Kwa mimi ninavyojua ni kutumia grade, yani kwa Kifaransa wanaita eshele, kama hizi hapa, haya makaro makaro ndo huwaga natumia. Na hiyo ndo nilifundishwa ili kuweza kufananisha mtu mapema.
Inatakiwa uweke michoro.
Kuweka michoro michoro hii mistari mistari.
Kwa hiyo mistari labda inatokana na hesabu fulani ama inatokana na vipimo fulani.
Ya, inatokana na vipimo fulani vya rula. Kama hii hapa nimeweka vipimo kutoka hapa hadi hapa, kutoka hapa hadi hapa, kutoka hapa hadi hapa, kutoka hapa hadi hapa. Na hivyo hivyo nikizingatia kwenye picha kama hivi nilivyofanya hapa, nikizingatia hivi basi mtu anaweza kufanana na asipengami chochote kile.
Oh, kwa hiyo hata kwenye simu pia unaweka hiyo michoro.
Naweka pia.
Okay. Labda mwalimu wako tumjue.
Mwalimu wangu anaitwa Agashi.
Agashi anaitwa Emedi.
Doli Emedi. Yeah.
Aliyofanya ufanye vitu kama hivi.
Ndiyo.
Naye pia anajisikiaje akiona kwamba unafanya vitu vikubwa kama hivi?
Mwalimu wangu anajisikia firi sana kwa sababu kuna muda anaweza akaja tu hapa nyumbani, labda anakosa kifaa fulani nikamsave akafanya nacho kazi.
Okay. Na pia kwa wale ambao labda walikuwa hawajajua bado ofisi yako, labda kutokana na mazingira nini, unawaambia kitu gani?
Anawaambia karibu, karibu, huduma zipo za uchoraji, zipo kabisa, aina yote ile ya uchoraji, iwe ni tisheti au pia watu, yote nafanya.
Okay. Tumekuta picha ya Obio ndio nayoichora, amekutonya hela.
Bado hajanitonya, ila baadaye ndo nikimpelekea anaweza kanitonya.
Okay. Bana, hapa tulikuwa na mchoraji ambaye anafanya kazi nzuri sana, na pale FB tumeweza kuona picha zake, ameweza ku art na Gatuso Nyanga, ameweza ku art na watu wengine kibao master hapa kambini Nyarugusu. Tunachokwambia ni kwamba fika maeneo uje ujipatie picha, labda jina na maeneo husika wajue.
Ya, anaitwa Mims Art, inapatikana P2 124, yani PD 1/24.
Okay. Na pia hakuna namna kidogo ambayo unatuongeza kwenye picha.
Naam.
Hakuna kuongeza kwenye picha. Eti yule anaenda sokoni tutaniongeza picha. Hakuna.
Ofa kwa sasa ipo, kama hivi ni mwezi wa kwanza. Size kama hii hapa ukihitaji na frame naweza nikakufanyia hata kwa 20,000, lakini kwa ofa kuongeza na picha kiasi inaweza kuwa ni vigumu kidogo.
Okay. E bana, hii hapa ilikuwa ni Mbavu TV, behind the camera ni JM, mimi hapa ni JR Brain, na kama nilivyokuambia kwamba tulikuwa na Mims Art, anapatikana P2, au sio?
Ndio.
Ni kama Piritoni P2 hivyo hivyo utaelewa. Tunaishia hapo kwa leo.